Damu. Kwa kuwa Mungu alimtuma mwana wake wa pekee aje ayaokoe maisha, maana yake maisha ya mtu au uhai wa mtu ni wa thamani sana, haufananishwi na fedha. Kuna watu wanapokea fedha ili akavuruge maisha ya mtu, anapokea fedha ili aende kuua. Unakosea, kwa sababu pesa uliyoipokea haifananishwi na maisha ya mtu. Unaweza ukayapoteza, kuyapata ikawa ni kazi sana. Unaweza ukayapoteza ukashindwa kuyarudisha. Usichezee maisha ya mtu mwingine. Usifanye jambo ambalo unajua litagharimu maisha ya mtu mwingine. Hata kama ni mtoto mdogo, maisha yake ni ya thamani sana. Hata kama yuko tumboni, maisha yake ni ya thamani sana katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la tatu, damu inazungumza. Damu inazungumza. Damu inaongea, au damu ina sauti. Damu ya mnyama ina sauti. Damu ya Yesu ina sauti. Damu ya mtu ina sauti. Biblia inatuambia damu ya Yesu inazungumza mema. Yenyewe inanena mema. Lakini damu zingine hazineni mema. Hata zikinena mema hazifikii kunena mema kama damu ya Yesu inavyonena mema. Damu inaongea katika ulimwengu wa roho. Nitakusomea mstari kule mbele. Inaongea katika ulimwengu wa roho. Dhambi ilipoingia kulitokea gepo kati ya mtu na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoenda kutaka msaada kwenye ulimwengu wa roho lazima uapply damu. Damu inakuconnect na ulimwengu wa roho. Unapoenda kwa waganga, wale ambao wameenda kwa waganga, anakuambia leta kuku au leta ng'ombe, anaitaka damu ya ng'ombe ikuunganishe wewe na ulimwengu wa roho na yale mapepo. Kwa nini? Dhambi ilipoingia ilituseparate sisi na ulimwengu wa roho, tukawa hatuna uwezo wa kuoperate, wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho mpaka msaada wa damu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mganga anasema damu ya kuku ndo standard ya mapepo yake, mapepo yake kidogo. Yule wa mbuzi kidogo, vimeenda kidogo. Yule ng'ombe makubwa kidogo. Damu ya mtu huyo makubwa zaidi. Kwenye ulimwengu wa roho damu ya mtu ni ya thamani kuliko damu yoyote ile. Lakini all in all kuna damu ya Yesu ni kubwa kuliko damu zingine. Kwa hiyo damu mstari niliokusomea mara kwenye Malawi, kwenye kitabu cha mambo ya Walawi, anasema nimewapa hiyo damu kwa ajili ya upatanisho wa nafsi zenu. Maana damu ya Yesu kazi mojawapo inatupatanisha nafsi zetu na Mungu, inatuunganisha na Mungu. Dhambi ilipoingia iliweka ukuta kati yetu sisi hapa na Mungu. Damu ya Yesu ikija inaondoa ule ukuta kati yetu na Mungu, inatusogeza karibu. Tuliokuwa mbali, damu ya Yesu inatusogeza, tunakuwa karibu na Mungu. Unapotaka kwenda mbele za Mungu usisahau damu ya Yesu Kristo, maana yenyewe inakuunganisha na ulimwengu wa roho kule na Mungu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, damu inaongea, damu inazungumza, damu ina sauti. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24 anasema damu ya Yesu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko damu ya Habili. Damu ya Yesu ya kunyunyiza, damu ya Yesu ya, maana yake kuna damu za aina nyingi za Yesu. Kuna damu ya Yesu iliyomwagika alipokuwa anatahiriwa, ina kazi yake. Kuna damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani alipochomwa mkuki, ina kazi yake. Kuna damu ya Yesu iliyomwagika alipovalishwa taji ya miba, ina kazi yake. Kuna damu ya Yesu ya Pasaka, kuna damu ya Yesu ya kumwaga, kuna damu ya Yesu ya kunyunyiza. Haleluya. Anasema ya kunyunyiza inanena mema. Ukitaka ikunenee mema usimwage, inyunyize. Unasema nanyunyiza damu ya Yesu. Kama ni pale ofisini kuna mizengo mizengwe, nyunyiza damu ya Yesu. Unajaribu kujitetea, unajieleza, wakuelewi, wacha damu ya Yesu ikuzungumzie, iseme kwa niaba yako. Haleluya, haleluya. Pale ofisini kunatokea zengwe zengwe, wanaking'ang'ania kiti chako, wewe peleka damu ya Yesu kwenye kile kiti chako, unasema nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hichi kiti. Biblia inasema itanena mema kuliko ile damu ya Habili. Itasimama hapo, itakutetea. Oh, haleluya, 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 haleluya. Damu ya Yesu inatuongelea mema mbele za Mungu. Hatujui kujieleza vizuri mbele za Mungu inapotakiwa. Tukiona mahali tumekwama, tunatumia damu ya Yesu wenyewe, itatuongelea mazuri mbele za Mungu aliye hai. Ni damu ya upatanisho. Biblia inasema inanena mema kuliko damu ya Habili. Haleluya, haleluya. Kuna kazi nyingi za damu ya Yesu. Damu ya Yesu kama ufuto.
Wakiandika wewe unafuta. Haleluya. Haijalishi wameandika kwenye jiwe, wewe unafuta kwa damu ya Yesu. Wameandika maneno ya kukufunga, wakachimba na shimo. Damu ya Yesu inasafiri hadi kwenye hilo shimo, inaenda inafukua, alafu inafuta. Oh, haleluya. Mwambie jirani yako, hayo ni mahesabu ya ulimwengu wa roho. Mimi nakupa mbinu za kivita. Haleluya. Ujue namna ya kuoperate. Watakwambia aisee. Mtu mmoja akaenda kemea pepo, pepo likalipuka, likasema bwana mdogo, unaiweza hii vita? Huyu bwana amefungwa tumbo lake, huyu binti amefungwa na huyu kaka alikuwa ana mchumba wake wa kwanza alitaka kumuoa, akamwacha, akaja akamuoa huyu. Yule akaumia sana, akaenda kwa mganga, likaandikwa jina kwenye karatasi. Wakaenda kwenye msitu mmoja Bagamoyo, kwenye mti katikati wakachimba kwamba hata kuja kupata mtoto, alafu wakafukia. Na kwa taarifa yako, ule msitu sasa hivi haupo. Unaiweza hiyo vita? Yule bwana akasema ninatembea kwenye ulimwengu wa roho mpaka Bagamoyo, mpaka kwenye huo msitu, mpaka kwenye hilo eneo ambalo umefukia jina, nafukua kwa damu ya Yesu, nafuta hayo maneno. Haleluya! Pepo liko umeweza. Hizo ni mbinu za kivita. Haleluya! Ujue namna ya kuoperate. Ukiona mahali njia panda wamepasua mayai na nazi, wewe fika pale, sema kila maneno mliotamkia na hii nazi nafuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni ufutio. Haleluya! Kwanza niongee tu randomly. Damu ya Yesu inaweza ikadili na ishu za miaka mingi iliyopita. Haleluya! Mungu anapoambia wana wa Israeli, pakeni damu kwenye miimo ya milango. Kesi chanzo cha wana wa Israeli kwenda nchi ya utumwa walikuwa wajui ni kosa la miaka 400 iliyopita ambalo lilisababishwa na babu zao walipomuuza Yusufu. Walipomuuza Yusufu ikapelekea wao waende nchi ya utumwa. Mungu anajaribu kuwatazama, nikiwaelezea hawatanielewa. Wache wa simplify. Paka damu kwenye miimo ya milango, ile damu itaongea, itarudi miaka 400 iliyopita kule nyuma, itasolve ile kesi katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Ndio maana pigo la kwanza halikuwatoa Misri, pigo la pili halikuwatoa Misri. Mungu akasema lipo la 10, napiga wazaliwa wa kwanza, alafu chinjeni damu ya mwanakondoo ya Pasaka. Ile damu Biblia inasema ilikuwa ni ishara, maana yake ni damu ya Yesu Kristo. Inaweza ikarudi miaka mingi iliyopita nyuma, ulipofungwa, damu inarudi, inasolve lile kesi katika jina la Yesu aliye hai. Haina mipaka. Ilishamwagika, haitamwagika tena. Biblia inasema ilimwagika mara moja tu. Ipo wapi? Kwenye kiti cha enzi, kwenye ulimwengu wa roho. Kila ukihitaji una download, ukihitaji unaichukua. Haleluya! Ile haina kwamba inapatikana kanisa fulani. Imagine ingekuwa inapatikana KKKT, askofu angehold kule, mnapewa mfano na idadi ya washarika, unaenda pale kuomba, wewe sikufahamu hata.